Yohana 17 na mstari wa 20, sijui ni 21. Hebu soma hapo tusikie. Alituombea John 17 na vazi yake nafikiri ni 10 na 21. Hebu soma hapo tuone kama umepata.
Wote wawe na umoja,
Hebu kidogo ngoja nitoe nione. Hebu sasa hapo juu.
wala si hao tu ninaowaombea,
Ndio hapo. Ila si hao tu wale ambao alikuwa na wao anawaombea,
lakini na wale watakaoniamini
lakini na wale watakaoniamini
kwa sababu ya neno lao.
kwa sababu ya neno lao. Lile neno wanafunzi walihubiri, wachia hapo. Lile neno ambalo lililetwa kwetu na wale mababu ambao wametuhubiria. Si kuna mababu ambao walituletea neno, maana hao ndio tunajua. Wale mbele ya babu ni nani? Kiswahili kinasemaga anaitwa nani? Babu, alafu huyo mwingine babu ya babu.
Kizungu kinasema great grand.
Haya ni sawa tu great grand, lakini Kiswahili kina neno lake, sijui kiletu kwezi, sijui nini. Lakini Kiswahili si chetu, si ndio? Nafikiri ni cha Watanzania. Tunaendelea kujifunza. Lakini sasa yule mtu tunajua sana ni nani? Ni babu.
Babu.
Maana unajua baba yako na babu yako na baba ya baba yako, si ndio? Unamuita babu. Basi kuna wale mababu na wengi wameenda. Maana kama babu yangu sasa alienda miaka ya 90, sijui 92, sijui 90 what, hapo huko zamani. Shosho alienda 87. Na huyo mwingine miaka hata sikumbuki, nilikuwa mtoto. Wote wameenda. Lakini kuna wale mababu walituletea neno kutoka Amerika, kutoka Sweden, kutoka huko Scandinavia countries, Mafinish, wakatuletea habari njema. Hii habari waliotuletea ndio hiyo Yesu anazungumzia juu yake. Anasema na wale ambao wataokoka wakiwa wapi? Mbali, miaka mingi. Kwa hivyo Mungu anatupenda, Mungu anatujua na anatujali na anajua mawazo yetu na anajua mipango yetu. Na wanadamu ama binadamu, they are all the same. Amen. Hakuna binadamu wapya, binadamu ni wale wale. Wale waliokuwako siku za zamani, siku za Adamu, wakati Mungu aliumba dunia, ni wale wale. Mambo ambayo yamebadilika ni mazingira kwa sababu ya environment. Maana pengine watu wa zamani hawakupanda miti, sisi tumepanda maua na nini. Environment na hii mambo mnaleta ya teknolojia ndio inabadilisha mambo, lakini watu ni wale wale. Basi kuna watu wakati wa mitume, maana baada ya Yesu kupaa, Roho Mtakatifu alikuwa hajafika. Lakini wakati wa Yesu kupaa mbinguni, the day Jesus went, alipopaa, baada ya siku 10 aliwaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu, msiende kuhubiri kabla hamjafanya nini? Hamujakipokea kipawa kitokacho juu mbinguni. Basi walipokuwa wameketi katika Yerusalemu, Biblia inasema walikuwa katika orofa ya 3 wakiomba, na walikuwa na nia moja. Roho Mtakatifu akawajia kwa kishindo kikuu. Haleluya. Na walipojazwa Roho Mtakatifu walienda kuhubiri. Na walipoenda kuhubiri, tunakuta hapa katika kitabu cha Matendo, hapo ndipo neno langu lipo. Kitabu cha Matendo sura ya 19 na mstari wake wa kwanza inasema hivi: ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna kitu kama Roho Mtakatifu hatukusikia.
Amen. Akawaambia, akawauliza tena, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Haleluya. Hili ni neno ambalo linaniwekaga nguvu. Ni neno ambalo linazungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Na hii maneno ninayozungumza siku ya leo ni maneno ambayo pengine hautaelewa vizuri, kwa sababu ni lazima Mungu akupe kuelewa na kukufafanulia. Maana kuhusu Roho Mtakatifu si jambo rahisi kuelewa. Lakini tunasoma ya kwamba wakati Injili ilipohubiriwa na wakati wanafunzi wa Yesu walihubiri, walipita mpaka huko Efeso. Na mtumishi wa Mungu Paulo alipotembea huko, kama vile tunatembeaga upande wa Kabatini huko town Kayole na Kinungi na flyover na kwingine Gilgil na kwingine kama Ngodi huko, walitembea kama sisi vile tunavyotembea. Na basi Paulo akitembea huko Efeso alikutana na mwanamume mmoja aliyekuwa ameokoka vizuri sana, na alikuwa ana nguvu za Mungu na upendo na kuimba vizuri kanisani, aliongoza nyimbo, hata ibada aliongoza vizuri, aliyeitwa Apollo.
Apollo.
Paulo akaona huyu mtu ako na kipawa, ako na bidii, ako na ile upendo wa kuimba, ana shauku ya kuimba na kusifu, hata kuongoza ibada anaongoza vizuri. Lakini akamuuliza, je, wakati mliokoka mlipokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Wakasema hata kusikia kuna kitu kama hiyo hatukusikia.
Tatu.
Hatukusikia. Basi Paulo akawauliza, kama hamkusikia, mlibatizwa na ubatizo gani? Wakasema sisi tulibatizwa na ubatizo wa nani? Wa Yohana. Paulo akawaambia Yohana alibatiza watu kwa maji ili wafanye nini? Watubu dhambi zao.
Watubu dhambi zao.
Waliposikia hayo wakatamani sana kubatizwa katika jina la Yesu, na kusema kweli wakabatizwa katika jina la Yesu. Jina la Yesu, tukisoma neno, tukirudi nyuma kidogo ndio uelewe, maana sina muda mrefu wa kuhubiri. Ukisoma Luka Mtakatifu 3 na mstari wake wa 15 unasema nini? Brian? Luka 13, Luka 3 mstari wake wa 15. Neno linasema, basi watu walipokuwa wakigoja yatakayotokea, wote wakiwaza waza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana alisimama akajibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Haleluya.
Amen.
Ambaye pepeo lake ni mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiosimika. Amen. Huyu ni Yohana naye anazungumza. Paulo amewauliza watu wa Efeso, mlipokea ubatizo gani? Wakasema ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana haukuwa na nguvu, ulikuwa ni kama ule wetu tunaofanya. Sijui nani hajabatizwa hapa. Inua mkono kama hujawahi pelekwa kwa maji ukatumbukizwa ukabatizwa, ukaitwa Jane, ukaitwa Florence, ukaitwa nani. Inua mkono.
Oh, Celestine hajabatizwa. Na wewe umebatizwa? Hata wewe bado. Eh? Wewe umebatizwa? Oh, kwa hivyo Celestine, December ukijitayarisha tutakubatiza tu. Tukifunga mwaka tunapendaga kubatiza watu. Amen. Na wengine, lakini hatubatizi watoto, tunabatiza mtu ambaye anaelekea kuchukua nini? Kipande. Kuanzia miaka ngapi? 15 kwenda mbele. Mtu wa miaka 15 msichana anakubalika kuolewa. Sijui walibadilisha, walisema hivyo. Kwa hivyo hatubatizi mtoto. Watoto ni kubarikiwa, kubarikiwa, wanabarikiwa kama vile tulisema tutawabariki watoto. Na sijui kama mmeambia watu, najua watu hawakuji wale wako na watoto. Sijui tutawabariki akina nani. Brian, kama wewe utaleta wako tutabariki. Amen.
Amen.
Na hawa akina Uma. Na tulisema ni vizuri tukibariki watoto wawe na wazazi wao. Kuna mtoto ambaye hana mzazi? Hakuna. Kwa hivyo hatutabariki mtoto kama hana mzazi. Mzazi lazima aandamane na mtoto wake tumbariki. Amen. Na tukasema usimlete mikono mitupu, bariki yeye na kitu. Haleluya.
Amen.
Yes, ndio, kwa sababu ni kumbariki, unambariki. Unaweza bariki mtu mkono mitupu, useme tu barikiwa. Ah, wapi? Lazima ubariki mtu na kitu. Wazazi tu wale ambao tunawaomba baraka, ndio pengine unampikia kanyama anakula anakubariki kwa mdomo, si ndio? Anasema ukienda kupata mali ishike mikono. Kwa hivyo hatubatizi watoto. Watoto wanabarikiwa. Basi Paulo akauliza Apolo, nyinyi mlipokea ubatizo gani? Wakamwambia tulibatizwa na ubatizo wa Yohana. Na tumesoma hapa katika kitabu ya kwamba Yohana alikuwa akiwabatiza watu kwa mto Yordani, na watu walifikiria yeye ndiye Yesu. Simu nimesikia hivyo, wakawa na wasiwasi, wakashindwa huyu ni Yesu ama ni nani? Lakini Yohana mwenyewe akajitokeza akawaambia, mimi ninawabatiza kwa maji. Yuaja nyuma yangu mwenye nguvu kuniliko, ambaye mimi hata sistahili kuinama nifungue viatu zake. Ni mkubwa sana, huwezi kumkaribia. Yeye huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Moto ni gani? Wengine naonaga wanapitishia mtu kwa bendera na wanawakisha moto. Watu wanajaribu tu kufanya hivyo kwa sababu wanataka kubatiza watu kwa moto. Hakuna mtu awezaye kubatiza mtu kwa moto.
Pamoja.
Yule anayebatiza mtu kwa moto ni Yesu. Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Mtu hawezi kukubatiza. Mimi ukitaka nikubatize, mimi nitakupeleka mahali kuna ile borehole ambayo ina watu wanatengenezaga, ama nikupeleke kwa mto ama baharini pale mahali maji yanatembea. Nikushike vizuri na nikwambie ujishikilie, usitetemeke, hautakuliwa na maji, nikutumbukize na nikuzike kabisa, tena nikutoe. Na si maji moto. Pengine wale tu wameendelea mbele, lakini sikuona hata Amerika. Niliona Amerika wanapeleka watu mtoni. Kitu chao ile wamefanya, wametengeneza ule mto, wameweka steps. Ukienda, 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 hakuna matope. Hiyo maji yao ni safi. Unavaa nguo ya white, unapelekwa majini, unabatizwa na unatoka vizuri, unashikiliwa. Haleluya. Lakini watu wana ubatizo mwingi, mimi sitaki kuingilia wale, lakini wale ambao walibatizwa na Yohana aliwaweka katika mto.
Yorodani.
Wengine wanabatiza watu kuinama hivi, wanaingia hivi, wengine wanalaliza hivi. Kila mtu ako na design yake, ni sawa. Wewe batiza watu bora uzike. Na wengine wanabatiza watu kwa kuweka hapa, ni sawa, mimi sina haja na hiyo.
Uzike.
Ule ubatizo ambao una haja sana na maisha yako ni ubatizo wa nani? Wa Yesu. Maana mimi nikikubatiza, si mimi sikujazi na Roho. Mimi nitakujaza. Mimi nikukushikilia vizuri usipelekwe na nini? Na maji. Na wanaume wengine ambao ni wamekula vizuri kama mzungu, wanakushika na taulo, wanakupanguza macho. Ndio usi, maana wengine wanaangukaga wakinini. Ni sawa. Kuna wengine wakibatizwa kwa maji wanatokaga huko na moto wa Roho, wanajazwa na Roho Mtakatifu. Wanaruka na wananena kwa lugha. Hiyo ni sawa. Lakini zimeni hizi mazimu inawasumbua wakati wa neno. Neno kama hii mzuri hivi likipita, Sababu ya simu ni mbaya sana. Sima. Hata tutaweka pale phone, switch off your phone, ama uweke volume ya chini isikusumbue. Nani huyo anakupigia simu wakati wa kanisa na anajua uko kanisani? Hata mtu akinipigia kukiwa na moto, wacha hiyo moto ichome. Sababu utafanya nini kama uko kanisani? Basi Paulo akawauliza akina Apolo, mlipokea ubatizo gani? Wakasema ni ubatizo wa Yohana wa maji mengi. Yeye akawaambia, aliwabatiza hivyo ili muweze kutubu dhambi zenu. Lakini kuna ubatizo ambao unabatizwa na Roho na Yesu. Yesu hakupeleki majini baridi. Yesu anakujaza na ndimi mpya ambazo zinawaka moto. Na tukitaka kusoma hiyo, tunasoma katika kitabu cha Mitume. Mitume ngapi? Mitume 2. Ukifungua Mitume 2, umefungua Mitume 2. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kila mmoja alijazwa Roho. Kuna ndimi zilitoka mbinguni, those wanaita flames za moto, na hakuna alipokea ya mwingine. Kila mmoja alipokea yake kwa kichwa chake. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na kichwa, maana Roho anaingia kwa kichwa hapa juu. Na Biblia inasema ya kwamba kukawa na kishindo kama ushindo wa upepo, kukawa na uvumi, yani kama kulitokea dhoruba. Si mnajua huo mchafuko wa dhoruba? Na nyumba yote ikajawa nini? Ikajawa na dhoruba. Na ndimi zilizokuwa zinawaka kama ndimi za moto, kila moja ikamwangukia kila mmoja wao. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kuangukiwa na ndimi hizo, kila mmoja alitamka kwa kinywa chake maneno hayaelewi, wakanena kwa lugha mpya. Kama we ni Mjaluo unaongea Kimasai, kama we ni Masai unaongea Kitaita, kama we ni Mtaita unaongea Kikale na.